AFLII Talent Search 2023 na imemalizika kiivo, na of course niko na washindi, mshindi wa kwanza pamoja na mshindi wa pili na watatu. Pia tapiga story na Calix, muandaaji wa haya mashindano kwa namna moja mingine. It's your boy Stewanga na ni HTV. Niko na Jokiz ambaye ni mshindi namba moja, mshindi wa kwanza kwenye mchongo yani na kitu kama hiyo. Inakuwaje mzee?
Bwana, kama kabla ile ile kama kawaida.
Kama kaa uko poa? Hongera sana.
Asante sana.
Bana, mpaka mchakato mpaka kushinda mzee wangu, una feel aje na ulijiandaje yani?
Kiukweli sikuwa na maandalizi makubwa kwa sababu taarifa nilipata kabla, lakini tu kwa uwezo wangu ambao nimekuwa nao muda mrefu, ikawa ni kitu ambacho tu nikasema tu kwamba nikafanya tu kama mazoezi pia, nione itakuwaje. Sikuamini kama nitakuja kuwa mshindi, kwa sababu mwanzo nilijiona kwamba muda mrefu sijafanya mazoezi na sijaonekana huko nyumbani. Kwa hiyo nikaona ngoja nikajaribu jinsi itavyokuwa.
Wewe ni producer, wewe ni msanii pia au vibana eh? Na kitu gani ambacho wewe kilikisukuma mpaka uje kushindana mashindano kama haya, aliyakuwa wewe ni mkongwe, wewe una ngoma zako kali, una mavideo na nini, kwa nini uliamua kuja kushiriki mashindano?
Nilishawahi kushiriki mashindano nyuma, lakini uwezo wangu ni sinaweza kusema nilikuwa ni mzuri, lakini nilitoka kwa sababu ambazo sikuzielewa, lakini nikajipa imani kwamba kama itakuja kutokea kazi nyingine yote ya mashindano, nitakubali niingie tena nione, je, mwanzo kilinitoa kitu gani au sasa hivi nataka niwe ipi. Nimekuwa msanii mkubwa Mtwara, lakini katika mashindano nimekuwa niko nyuma, hata tano bora sikuwahi kuingia. Kwa hiyo nikaona bora nijiendeleze tena, siweke jiweke nyuma kwa sababu ni mimi ni mwanasanaa. Siwezi nikasema kwamba jambo fulani limekuja basi nilipuuzia, hapana, muziki haupo hivyo.
2023 ina tafsiri nini kwenye career yako ya music?
Nashukuru Mungu kwanza kwa hii hatua, lakini pia nahisi kuna makubwa yanakuja. Nahisi kama ni mwaka wangu kwanza. Kabla hapa kuna project ambazo nilishazifanya ziko store, pia kuna video ambazo nimezifanya nataka nikurupue. Kwa hiyo ninavyoona kwa nguvu hii ni muda sahihi ambao kuachia hizi kazi. Ni muda ambao naweza nikasema najitangaza vizuri. Yeah.
Laki na nusu mzee, nyingi.
Ni kweli si haba.
Tunaenda kuifanyia nini?
Hii nitaangalia management yangu mwenyewe itakaaje. Nitajua nafanya nini.
Asante sana.
Nashukuru sana bro.
Yeah, niko na mshindi namba 2 kwenye huu mchongo, anaitwa Young Faxi.
Yeah, captain.
Bado ni mayang tu.
Mayangi tu. Bado mimi mdogo bro. Mdogo kabisa.
Mshindi namba 2 sio?
Yeah, mshindaji.
Laki hiyo, laki tunaifanya nini mzee?
Bro, siwezi kuipangilia kwa sababu mapema kama hivi itakuwa muongo. Kwa sababu mimi sikutegemea kama nitashinda nafasi ya pili. Kwa hiyo ingekuwa kama nimeshinda nilijua kama nashinda nafasi ya pili, ningepanga bajeti toka nyumbani. Kwa hiyo sijapanga bajeti bado.
Unadhani unastahili kuwa nafasi ya pili?
Nastahili kwa sababu najua majaji ndo wameona. Unajua mtu ukikosea kitu wewe mwenyewe huwezi kukiona. Unajua? Kwa hiyo nimekubaliana na matokeo. Inawezekana kwamba kuna kitu kimenifelisha kidogo tu. Mimi mwenyewe sijui, ila mtu pembeni ndo atakuja kuniambia kwamba bwana wewe kuna kitu fulani ulifeli hapa. Siwezi kulalamika.
Haina noma. Tuko na Bishosti hapa. Umepata bahati ya kuwa msanii wa bendi na kadhalika. Hii kwako ni tafsiri vipi?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu sikutarajia nije kupata zawadi. Yani katika wote washiriki wote 25 ni mimi peke yangu ambaye ndo nimependelewa. Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu ni mwema na ninaamini nitaperform vizuri.
Hebu wathibitishie watazamaji, hebu wathibitishie.
Ukwite babu na mwenita bebe toche juku waone ushika dabu ushinde na lege wana nistiri yani utaki niumbuke wawili tu chumani ardhi pasuke nokiweza nichune kaka pale ambapo mimi naanguka no.
Okay. Wewe ni mshindi namba 3, mijibaba yote ile ambayo ilikuwa inakuzunguka umeishindaje shindaje?
Kiukweli namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kina mipango yake. Mimi sikuwa nafikiria kwamba eti ni mbele ya wakaka basi mimi sitaweza kushinda. Kikweli nilikuwa najipa tu moyo na namshukuru Mungu nimefanikiwa, japokuwa sikuplani kama nitakuja kuwa watatu au wa pili au wa kwanza, lakini namshukuru Mungu nimefanikiwa.
Okay, sasa unatuahidi nini sasa kwa mwaka huu 2023?
Nimeshinda. Mungu ni mwema na ninaahidi sitokaa kimya.
Naitwa Sabrina K Butterfly.
Okay, sawa. Umeshuhudia mashindano hapa mpaka yameisha. Ulikuwa ni miongoni mwa majaji. Unadhani kwako kazi kubwa ilikuwa ni nini?
Yes, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Kikubwa ni kutenda haki, na ukiachana kutenda haki, pia kuangalia kipaji. Nani kafanya, nani hajafanya. Yupi anaiga, yupi anatenda. Kwa hiyo na mimi nilichokifanya ni matokeo yale waliofanya pia. Yes.
Unaona nini
Nimeona kusini kuna vipaji sana. Ila tu amekosekana mwekezaji ama mtu ambaye anaweza akawapusha wakafika sehemu fulani kutokana na ndoto zao. Vipaji kusini vipo tena sana, ila issue ni mtu wa kuwapush peke yake ndio amekosekana. Ila na imani akitokea kama alivyotokea Lucas ama Aflicenter kwa ujumla, nadhani itakuwa ni mzuri zaidi. Yaani nashauri pia na maoni yangu waendelee kutokea wengi wengi zaidi, wengi sana, itapendeza.
mpaka kumpata mshindi wa kwanza kwenu kama majaji iliwawia vigumu kiasi gani?
I say ilituia vigumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kila mtu amekuja anajiamini kwanza, anajua anachokifanya, anaweza. Na kweli ukisikiliza mtu anaimba, mtu anapangilia sauti, bezi, mtu anapumzi, lakini katubidi sisi kama majaji waamuzi lazima tufanye maamuzi. Na ndo pale tumepata mshindi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, mpaka kufikia tumetamatisha jambo letu hivyo.
Nimepata mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu, kwa ambavyo walivyokuwa unaona mchuano kwa namna moja ama nyingine, au sio? Wale ambao wamepatikana, ulisi wanaweza kupatikana wale?
Sikutegemea.
Kwa nini?
Ila niliowategemea nitegemea, naweza nikasema labda mshindi wa tatu na wa pili niweza kuwategemea pia. Hata wa kwanza nimtegemea, lakini baadaye aliweza kulalamika na kutuma message kwamba mimi sija perform kwa muda mrefu, kwa tulisi wote ule atakuwa amejihisi ameboronga na amemaliza, lakini majaji wakamwona yule anafaa kwa sababu kote raundi ya kwanza amepita, ya pili amepita, na akaonesha zaidi kwamba anaweza kufanya hicho kitu. Yeah. Kwa hiyo kilichofanyika nimekipenda na ameweza kweli. Yeah, na yuko vizuri.
Sawa. Wazo lilikuwaje juu ya kuja na shindano kama ile la kuibua vipaji?
Niliona hapa Mtwara kuna vipaji vingi, na pia katika vipaji kuna watu ni sio wasikivu. Yaani ukiandaa shindano wenyewe wanaona kama ni kitu cha kawaida au watanyang'anywa au watufanyiwa haki. Sasa sisi tumeshawapata watu wetu, tunaenda nao safari kubwa ambayo itakuja baadaye, kama nilivyoweza kusema pale muda wa kugawa zawadi, na tutaendelea kushirikiana na watu wa HFM, ingawa hicho ni kitu big surprise, hatujaambiwa waongee, lakini ikifika wakati tutaruhusu waanze kuongea baada ya kumaliza vipaji vyote vinavyofuata, kwa mfano singeli, na gospel na hip hop na vitu vingine. Tukishamaliza huko ndo tutawaambia kwamba tunaelekea ni sehemu gani.
Okay, sawa. Nini ambacho ungependa kuambia wakazi wa Mtwara na Kusini pia?
Msidharau kitu kinaweza kuja mbele yenu, kinaweza kawa kidogo lakini kawa na mambo makubwa. Siku zote kama sindano ni ndogo, ikikuchoma unapata maumivu makubwa zaidi. Kwa hiyo nawashauri, fursa yote inapotokea wajitahidi sana kuikimbilia, sio mwisho wake. Tunaendelea AfriSearch 2023, tunasaka vipaji kila kona, hatutoacha. Mwaka mzima utaisha Mtwara, tutamaliza Lindi kote. Huu ni mwanzo wetu kwa kushirikiana na HFM zaidi na sehemu zingine zote.